Leo nina machache kidogo ya kuweza kufikishiana baina ya nyinyi na mimi. Mimi nafahamika kwamba ni mwanaharakati huru ambaye naipinga uongo, naipinga watu ambao wenye kueneza chuki. Pia mimi ni msemaji wa wananchi ambao wanaopenda maendeleo katika taifa lao, hususan taifa hili tulokuwa nalo, taifa letu la Tanzania. Na mimi kama msemaji, utake usitake, mimi ni msemaji wa wananchi wanaopenda maendeleo ya serikali yetu na wanaopenda kila kinachofanywa na serikali yetu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo siku ya leo nataka nizungumzie machache sana. Machache ya leo ni kwamba kumekuwa na kasumba katika taifa la Tanzania, wingi wa watu ama wengi wa wanasiasa hawajui majukumu yao ama hawajui walitendalo ndani ya chama cha siasa kwa sababu zifuatazo. Baada ya wao kuhubiri siasa, mara nyingi wamekuwa wakihubiri maisha ya mtu, mara nyingi wamekuwa wakihubiri kumtweza mtu, mara nyingi wamekuwa wakihubiri madhaifu ya mtu. Hii je, hii ndio siasa? Siasa haitaki kumtweza mtu pale alipompa udhaifu, ama siasa haihitaji kumtusi mtu ama kumzungumzia vibaya mtu, bali zungumzia vitu ambavyo yeye binafsi ameweza kushindwa. Lakini kumekuwa na kasumba ya kutaja swala la ukabila, kumekuwa na ukasumba ya kutaja swala la ukanda, kumekuwa na ukasumba ya kutajwa swala la kidini. Ili nimeliona sana. Lakini watu hawa kwa nini wananyanyamaziwa? Na imani baadhi ya watu wamewaona kwamba hawa watu uelewa wao ndio maana mwanyamazia kimekuwa ni mdogo juu kwenye swala, kwenye mfumo mzima wa kisiasa. Na haya nawapa ili ndugu zangu wa Chadema muweze kuzinduka. Zindukeni na usingizi mzito ambao mmelala. Muitambue nini maana ya siasa. Si vibaya kwenda kwenye kile chuo cha siasa kilichojengwa kule Kibaha, kwenda kujifunza nini maana ya siasa. Ni kwa nini nimeyazungumza yote? Nimesikitishwa na mwanasheria nguli, si mwingine ni Tundu Antipas Lissu, kwa kauli zake za chuki juu ya ukanda wa rais, chuki dhahiri dhahiri tena dhahiri. Labda nizungumze tu kwamba swala la ukanda ama swala la huyu Mzanzibari au huyu ni nani, hiyo sio hoja. Kama mwanasiasa utakimbilia kwenye hoja hiyo, inamaanisha we umefilisika kwenye swala zima la kimawazo, kwenye swala zima la kimkakati, kwenye swala zima la kisiasa. Kwa nini nimezungumza haya? Tumsikilizeni Tundu Lissu kwa uchache, mtasikia tu sauti yake kwa uchache tu. Je, tutathmini kauli yake? Anafaa kuwa na wafuasi wenye akili timamu? Jibu ni kwamba hata kama kuna watu ambao wanamfuata Tundu Lissu, wanapaswa wajinasue mara moja, kwa sababu huyu ni adui namba moja. Napozungumza Tundu Lissu ni adui namba moja. Siku zote unapokuwa mwanasiasa, kasimame kuzungumza madhaifu ya chama kinachotawala. Ushanifahamu? Usiende kusimama kutweza ukanda wa mtu. Usiende kusimama kujitafutia huruma eti kwa sababu mimi natoka ukanda fulani, nataka nitafute huruma ya watu wanaotoka kanda fulani. Nikiwa na maana kuu moja, sienezi uchochezi bali natoa elimu.
Akatoa sio
Nisikilizeni hapa kidogo tu hapa Tundu Lissu.
Huyu rais Mzanzibari sio Mtanganyika. Huyu rais Mzanzibari sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu. Kwa sababu ya hii miaka 60 huyu Mzanzibari anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivyo, kwa sababu asingekuwa rais wetu.
Tumeweza kumsikiliza kwa ufupi tu. Ukiangalia ni baba la mtu, ukiangalia ni mtu ambaye unamuona kabisa huyu ni msomi, lakini kwa mimi hapa nimechukua nafasi kubwa sana kuweza kumdharau Tundu Antipas Lissu kwa kiasi kikubwa sana. Kweli Dr. Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari, hatukatai. Ushanifahamu? Na Uzanzibari ni nini? Na nini maana ya Tanzania? Hii hoja kwanza si ya kuijadili. Napozungumza si ya kuijadili, kila mtu alikuwa na umuhimu wake wa kutoa utaifa wake Zanzibar, na huko na Mwalimu Nyerere aliona hili jambo ni jambo la muhimu, ndio maana likafanyika. Kuna malawama kibao ambayo yanajitokeza kwamba kwa nini huku unaweza ukajenga huku usijenge. Labda ni kila kitu kilienda kwa makubaliano, kwa mujibu ya makubaliano kipindi muungano huu unaunganyika. Ili naligusia tu kidogo, lakini kesi yangu ni Tundu Lissu. Kwa kila mtu kulikuwa na masharti muhimu. Ndio maana kuna baadhi, ndio maana kule ukienda kuna kitu kinaitwa ZRA, ndo kama TRA ya huko. Maana watu wengi walikuwa wakishangaa kwa nini ukinunua kitu kule ukija huku time nyingine huchajiwi. Unachajiwa ukija, labda ukija ukienda Tanzania bara unachajiwa, na ukienda Unguja vingine huchajiwi.
Unaona, kuna vitu vya kimuungano na kuna vitu vingine si vya kimuungano. Hivi vitu kuna wataalamu. Kama unahitaji kufahamu, unahitaji sasa kujua, napaswa utafute wataalamu. Hoja yangu si hii siku ya leo. Hoja yangu siku ya leo ni kuonyesha udhaifu namna gani Tundu Antipas Lissu, ni mwanasheria huyu, alivyokosa hekima, anavyotafuta huruma kwa Watanzania kwa lengo la kuweza kuonewa huruma ili watu waende kumfata yeye kwenye chama chake. Hichi ndicho anachokitafuta Tundu Lissu. Na si Tundu Lissu tu. Mimi nasemaga siku zote Mbowe ni mwanasiasa. Kwa sababu kwenye siasa kama hujui unachokifata utataabika. Ndo kama Tundu Lissu. Hajui alichokifata ndani ya siasa. Hajui alichokifata ndani ya Chadema. Ndo maana leo hii nikitolea mfano mdogo, ndo maana leo hii unamuona Tundu Lissu hajui asimamie wapi, hajui ashike lipi, kwa sababu bado hajaijua siasa ni nini. Ukishajua siasa ni nini, huwezi kutweza kwanza. Eti huyu kisa ni Mzanzibari. Hiyo sio hoja ya mwanasiasa. Hiyo sio hoja ya mwanasiasa hata siku moja. Na sitaki kuingia zaidi huko. Ila hiyo sio hoja ya wanasiasa. Ndio maana Chadema wenyewe wakaisoma psychology ya Tundu Lissu. Waliisoma psychology ya Tundu Lissu. Target ya siasa ni nini? Tundu Lissu amekosa kujua. Na kwa nini nasema Tundu Lissu amekosa kujua siasa ni nini? Ndio maana anataabika, anahisi kwamba kwenye siasa ndo full kila kitu, kwenye siasa ndo kama maisha peponi. Nani kakudanganya? Nani kakudanganya Tundu Lissu? Mimi nampa nafasi moja tu. Siasa ya Tanzania, kwanza nampa nafasi afu nitazungumzia siasa ya Tanzania. Nafasi inayompa Tundu Lissu akihitaji hicho kitu, akawe kiongozi wa dini ambapo anaweza akamteka mtu akiwa na imani kwa atakachokifanya, hata akifa atakikuta kile kile. Siasa tulionayo Tanzania, ama siasa ya dunia kiujumla, siasa hii, demokrasia yetu tuliokuwa nayo, ni maanishe kwamba haya ni mambo tu, mipango yetu sisi binadamu katika mgongo wa dunia. Hilo lifahamike. Kuweka utaratibu, kwa sababu binadamu bila kuongozwa hawezi kwenda sahihi. Tukaamua kuweka utaratibu. Utaratibu gani? Zamani kulikuwa na kitu kinaitwa kulikuwa na ukoloni ambapo kuna baadhi ya nchi ilikuwa inatumika kitu kinachoitwa machifu kama sisi Tanzania. Baadaye tukaja na kitu kinachoitwa kimoja baada ya elimu kuenea. Namfundisha kidogo kwanza ajue kwanza. Baada ya elimu kuenea tukakubaliana machifu ni kanda. Kama kanda kuna machifu. Je, kitaifa tunafanyaje? Kitaifa tuunde kitu ambacho kimweke kiongozi ambaye atachaguliwa na wengi. Ndio maana tunasema demokrasia wengi wape. Mjomba huyu nahisi kwenye hili bado hajapata nafasi ya kukaa akachanganua, akajua nini maana ya siasa. Ndicho kinachomtesa. Sasa anatafuta huruma kwa Watanzania kwa kuweza kumchafua mtu fulani, kwa sababu eti kwa kuweza kumchafua Dr. Samia kwa sababu anatoka upande wa pili. Je, ndo hoja ya siasa? Jibu sio hoja ya siasa. Huyo anemfanyia hivyo, ndio maana kwamba binadamu wengi, asilimia kubwa binadamu, sio wote, ni wachoyo wa shukrani kwa sababu wamejiona kwa wakati ule wao ndo wako sawa, ila kisha ondoka yule ambaye alimfanyia mema, mwisho wa siku, Dr. Samia tunakupongeza sana, umefanya kazi kubwa Tanzania, taifa lilikuwa hivi na hivi. Ndio changamoto kubwa ya Watanzania wengi, na hii ndio binadamu wengi ndivyo walivyo, hawampongezi mtu mpaka atoke. Nimezungumza haya kwa sababu Tundu Lissu bado hajafahamu siasa, na jingine nimezungumza haya kwa sababu huyu mjomba hakuwa Tanzania. Lakini baada ya Dr. Samia kufanya utaratibu wake bwana, kitu kinacho alipokuja na zile 4R zake, na maana kuna kitu kinachoitwa maridhiano. Mshanifahamu? Akamlazi akamwambia jamani, kila mtu arudi kwenye taifa lake, tuje tucheme, tuje tujenge uchumi wote wa pamoja. Na kweli alikiri, na gari akadai, na pesa akalipwa, akarudi katika taifa. Umerudi katika taifa, nini kinachohitajika uje ukifanye ndani ya taifa? Wewe kwa kuwa ni mwanasiasa, ni mwanasheria pia ni mwanasiasa, kwanza hana kazi ya kufanya. Ili niwaambieni ukweli. Amekuwa affected. Tundu Antipas Lissu hivi sasa kwenye kichwa chake ameshakuwa affected tayari. Kazi ya sheria haifanyi tena. Anategemea siasa ndo ale. Angalia ubaya huu. Alishachanganikiwa alichokikuta ndani ya Chadema. Ndio kikubwa zaidi hichi. Mimi sina ugomvi na Mbowe leo. Niwaambieni kabisa, sina ugomvi na Mbowe. Mimi shida yangu iko kwa Tundu Lissu. Anaendeleza kueneza chuki alizozikataza baba wa taifa.
Anaendeleza kuendeleza chuki ambazo zinakuja baadaye tukiziendekeza hizi chuki anazoeneza Tundu Lissu zitakuja kuwa mbaya. Jamani, tujivunieni taifa letu lina amani. Mimi nasemaga siku zote mimi ni balozi wa amani. Mimi ni balozi wa amani. Ndio maana siku zote nimekuwa nikizungumza haya nikiwaambia haya, jamani, hawa wanasiasa hawa tuchunguze. Maana nasema wanasiasa hawa sio wa kuwasikiliza, kwa sababu tukiwasikiliza, tukiwapa amani, tukiwapa nafasi, tutaelekea kwenda kulichafua taifa letu, ambapo kesho na kesho kutwa tutajishika mikono kwa kushangaa, kwani Tanzania imekuwaje? Tumekumbwa na mdudu gani? Kuna watu tayari wameshapata makimbilio kama hawa. Tuliona kipindi ambacho amepitia misukosuko, kipindi cha awamu ya 5, mjomba alikimbia taifa akaenda taifa jingine. Ina maana hata akileta machafuko siku hii ya leo ndicho atakachokifanya. Nyinyi mnaomshabikia, mnaokuwa na vierere na Tundu Lissu, mnakuja kuumia, hamuna uwezo wa kwenda popote. Mimi ninachowaambia, tafuteni riziki zenu. Tanzania ni nchi ya amani. Na kama unataka kuamini hilo, Tanzania ni nchi ya amani, safiri, nenda nchi jirani tu hapo. Nenda Kigoma kule, vuka Kigoma, nenda nchi inayofuata kule. Utaona hali jinsi ilivyo. Utaona watu walivyokuwa hawana amani. Leo tunapata, tunapashana, tunapeana ujumbe, tunamsikiliza mtu kama huyu ambaye anaendeleza chuki. Huu ni ujinga, huyu mtu hatupaswi kumsikiliza. Hatupaswi kumsikiliza. Na bahati mbaya, ubaya zaidi, hadi Chadema wenyewe wanamjua Tundu Antipas Lissu. Kuna sumu hizi Chadema wanazitumia tu kwa kipindi hichi. Lakini mtakuja kuniambia Mungu akitupa uzima na afya, na tunamwomba Mungu atupe uzima na afya na kiongozi wetu na Dr. Samia Suluhu Hassan. Uchaguzi wa mwaka 2025 Tundu Lissu anaweza akatimkia sehemu ifuatayo. Anatimkia ACT. Kataeni kubalini, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Nazungumza dalili ya mvua ni mawingu kwa sababu zipi? Kwa sababu namba moja, angalia mgawanyiko uliotokea hivi sasa kwenye hayo maandamano yao, utajifunza kitu. Angalia mkutano uliofanyika juzi kati tu, ushanifahamu eh? Uliofanyika juzi kati wa Tundu Lissu, watu hakuna kabisa, ni shida. Mbowe na timu yake wamemgomea Tundu Lissu. Nieleweke, Mbowe na timu yake wamemgomea Tundu Lissu. Tundu Lissu hana pa kushika, anajiona hivi sasa nina mtihani mkubwa. Na kweli Tundu Antipas Lissu hivi sasa ana mtihani mkubwa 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 kupita kiasi. Mikutano yake haina watu wengi kama mikutano ya Mbowe. Hamasa zimezidi zaidi kwenye mikutano ya Mbowe kuliko mikutano ya Tundu Antipas Lissu. Kwa stress za Tundu Lissu, anaona amalizie wapi, anaona wapi kwa kukimbilia, huenda na yeye atapata huruma kwa kutoa matamko mazito. Kwa sababu binadamu tumekuwa na uelewa mdogo tu ya kwamba mimi nikizungumza maneno makali ndo kila watu wataniona mimi ndo mkweli. Hakuna. Ukweli hauko kwenye kuzungumza, ukweli uko kwenye utendaji, kama tunavyomuona mtendaji wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni rais na anafanya kazi kubwa sana. Tumeona juzi kati mpaka Uturuki wakaona umuhimu wa kumpa udaktari. Ushanifahamu? Uturuki juzi. Je, Tundu Antipas Lissu umepewa udaktari wapi? Aya, kaka yangu Mbowe umepewa udaktari wapi? Japokuwa Mbowe mimi leo sina mada yako, sitaki kuzungumzia hiyo. Kwa hiyo Tundu Lissu kaka yangu, si kama natweza kama unavyotweza wewe kwa watweza watu, hapana. Ninachokuambia ifahamu siasa kwanza, ijue siasa. Na nyinyi mnemfuata mnemshabikia Tundu Antipas Lissu, muelimisheni kwanza kama mna nafasi ya kuweza kumfikishia. Siasa sio hiyo. Labda niwape picha ndogo tu. Sisi tuko chini huku na wananchi wa hali ya chini kama sisi tulivyo sisi wenyewe. Huku mara nyingi watu wanatathmini kiongozi si kwa mdomo. Je, huyu kwa hivi anavyoongea kweli atakuja kufanya kweli? Sio kweli. Walipita viongozi wangapi wakaongea, lakini walipopata nafasi hakuna walichokifanya. Ulikuwa mbunge huko Singida na imani. Je, athari zipi ambazo umeziacha Singida? Ni athari zipi ambazo umeziacha Singida? Jibu, hakuna. Kwa hiyo hata ukipiga mdomo ukisema huyu Mzanzibari, ukisema huyu nani, sisi hatuna haja ya Uzanzibari. Hiyo kwanza ni chuki kutafuta huruma kwa Watanzania. Sisi hatutaki hoja hizo, Tundu Antipas Lissu. Kwa huu ujumbe wangu special ulikuwa kwako kaka yangu Tundu Lissu. Sikuvunjie heshima, nieleweke. Umezungumza tena kwa maneno ya hovyo na ukamuita rais maneno ya hovyo ambayo mimi sitaki niyaseme kwenye mdomo wangu. Sitaki kuwa mmoja kati ya watu kama wewe. Ila umezungumza maneno ya hovyo, nimekusikia. Ni uelewa mdogo wa kisiasa. Wewe ni mwanasheria, mbobezi kwenye sheria. Mimi ushauri wangu ungeenda Kama kweli unaona kuna udhaifu Tundu Lissu, kama unaona kuna udhaifu sehemu fulani Tundu Lissu, wewe ni mwanasheria, omba ajira. Nakupa hii Tundu Lissu, ishike na ishi nayo. Andika barua kwa Dr. Samia Suluhu Hassan akuajiri. Wewe unaikosoa serikali? Basi andika barua ya kuomba kazi serikalini, uende pale kama mwanasheria ukashauri hili na hili na hili na hili na hili. Si kukaa kwenye majukwaa ukaanza kudhihaki viongozi. Ujumbe naomba ufike. Salamu kwako Tundu Antipas Lissu na huyo mwanasheria mwenzako anajiita Mwabukusi. Kama kweli nyinyi mnahitaji kuingia kuwa viongozi wa taifa hili, basi kwa sababu unasema aliyekuwa mbele yako usimwombee mabaya ili wewe ufanikiwe. Usimwombee mabaya aliyekuwa mbele yako. Tundu Antipas Lissu, andika barua ya kuomba kazi ya kwenda kuwa mwanasheria, japo hata msaidizi mwanasheria kitengo chochote cha serikali, ukawe mfanyakazi, kwa kuwa una uchungu na taifa hili, ukamsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapo tutakuona kweli wewe ni mwanasiasa na wewe Mwabukusi. Tutaona kweli nyinyi ni wanasiasa. Ila mkiendelea kupanda kwenye majukwaa kupiga vita, hakuna chama ambacho kitakuja kumridhisha kila mtu. Hakuna. Watanzania ili mlielewe. Mlielewe. Binadamu hajawahi kuridhika na kila kitu. Chama cha Mapinduzi kipo, wacha kifanye kazi yake. Na kiuhalisia, ili kuamini Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa. Mimi sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ili mulielewe. Ninazungumza kwa niaba ya wapenda maendeleo wa Tanzania, na mimi ndo kama msemaji wao. Nasema hivi, Tundu Antipas Lissu na Mwabukusi, andikeni barua kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuomba kuajiriwa kwenye serikali ili mkasaidie mnapoona nyinyi hapa kuna changamoto. Huu ni ujumbe kwenu. Msipande kwenye majukwaa mkaanza kutweza utu wa watu, mkaanza kudharau watu, mkaanza kutukana watu. Hiyo itakuwa sio hoja na sio taaluma mliosomea ndio taaluma mliosomea ndio ilivyowafundisha. Hakuna. Kwa hiyo hapa nasema uwazi, mabadiliko ni muhimu. Mabadiliko gani mnayosema nyinyi kina Tundu Lissu? Mabadiliko kwenye chama chenu ni muhimu kwa sababu demokrasia ndani ya Chadema hakuna. Nizungumze tu uwazi. Demokrasia ndani ya Chadema hakuna. Vijana Chadema acheni jazba. Naombeni ukweli. Nyinyi kama mnaweza nifesini kwa kuongea. Na nitumeni za kwenu tuongee, tujibishane kwa hoja. Mimi nazungumza kwamba demokrasia hakuna kwa sababu utaratibu wenu kwanza wa uongozi tunamuona Mheshimiwa Mbowe alivyokaa mpaka hivi sasa. Tukitoka hapo tukija kwa Tundu Antipas Lissu, tunaona wazi mmemtenga. Ndio maana amekuwa affected kwenye kichwa. Ninasikitika sana sana, ninasikitika sana. Namuonea huruma Tundu Lissu. Ndio maana nasema Chadema demokrasia hakuna. Kwa nini nasema demokrasia hakuna? Mmemtenga Tundu Lissu. Tundu Lissu mpaka anafikia hatua anaanza kuzungumza maneno ambayo yeye hata binafsi akiambiwa atachukia kwenye nafsi yake. Tundu Antipas Lissu ameshakuwa affected kwenye kichwa kwa sababu hana kazi ya kufanya, maskini. Anategemea siasa ndo ale. Ndio kazi anayotegemea yenye kipato kikubwa ni siasa. Sheria kaacha. Hebu niambie, kuna nini? Lazima aropoke hivi. Kwa mimi nimeshamtoa maelekezo kwako Tundu Lissu. Kwanza akaisome siasa, ikiwezekana nenda chuo cha pale chuo cha siasa kilichopo chuo ni maana cha siasa kinafundisha na siasa kilichopo kwa pale Kibaha. Lakini swala la kuweza kuzungumzia vibaya viongozi, hili Tundu Lissu kwako life. Mimi kwako ulikuwa ujumbe wangu ni huo hapo, na hicho ndicho cha kukifata. Mimi nashukuru sana kwa kunifuatilia katika kipindi hichi.